Siku chache baada ya watu 7 kupoteza maisha yao na mamia ya mifugo kuibiwa kwenye kaunti ndogo ya Sololo katika mpaka wa Wajir na Marsabit, sasa watu wengine 4 hawajulikani waliko, huku shughuli za kuwatafuta zikiendelea.
Kuna watu wanne ambaye mpaka wa leo haikuonekana uhai yao na ile mili yao hajapatikana.
Jamii mbili hasimu katika eneo hili zimekuwa zikizozana kwa muda sasa kutokana na lishe ya mifugo na maji, hatua ambayo imeleta uhasama baina ya jamii hizo mbili. Zaidi ya watu 200 wametoroka makwao kufuatia tukio hilo na kukita kambi katika eneo la Basir.
Lakini mnyonge akifanya makosa, kwa nini inakuwa shida ya jamii? Kwa nini tusimtafute huyo mtu tuseme fulani ndio amekosea, hii ni yako, shida yako, na isiwe shida ya jamii?
Hata sisi tuko committed kwa hiyo peace na tranquility katika the two counties.
Hata hivyo, viongozi wa kisiasa wameelekezewa kidole cha lawama na kuonywa vikali na serikali kutochochea jamii kwa manufaa yao kisiasa. Aidha, kamishna wa kanda ya kaskazini mashariki Nicodemus Ndalana ameahidi kuwachukulia hatua kali machifu ambao watapatikana wamehusika kuchochea uhasama huu.
Mi naomba isije ikawa pia inahusu wanasiasa, because kama inahusu wanasiasa, sisi ni rahisi kuwapata.
Juhudi zikiendelea, viongozi kutoka pande zote mbili walifanya kikao hapo jana na wakuu wa usalama kutatua swala hilo,
Kwa nini polisi wetu watu wakifanya makosa, why don't we have instant punishment for these criminals? Kwa sababu kila wakati, oh, uchunguzi unaendelea, uchunguzi inaendelea.
huku jamii hizo mbili zikiafikiana kusitisha uhasama ambao hasara zake ni dhahiri. Ni imani ya wakazi hapo kuwa watu 4 wasiojulikana waliko watarejeshwa salama nyumbani na amani kudumishwa katika eneo hilo. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, Sololo, kaunti ya Marsabit.